Kwa nyota 108.0 Max FM. Jina langu ni Silvester Kisia. Watu wawili wameaga dunia baada ya mkasa wa kuporomoka kwa jumba lililokuwa linaendelea kujengwa katika mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Jumba hilo la ghorofa tatu liko karibu na kiwanda cha kampuni ya Export Processing Zone, yani EPZ, katika mji mkuu wa Kitengela. Polisi walifika katika eneo la tukio na wanaendelea kushirikisha shughuli za uokoaji. Sehemu ya mjengo huo haijabainika haswa idadi ya watu waliokuwepo kwa ujenzi wa jumba hilo.
Haingetokea kama wenye walipitisha wanakujaga kuangalia zile vitu zinatumika, materials zenye zinatumika. Sasa ukiona zile chuma zinatolewa hapa ni za kujenga, hata si choo, hata si nyumba ya mnyama.
Wenye walipitisha hii mijengo hawa county government pia wanafaa kuchukuliwa hatua. Hii ngorofa hata venye imejengwa, hata hiyo koroga hawajakorogea vizuri, hata maji hawapei maji, na hiyo si kitu mzuri kabisa.
Na katika taarifa zingine, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, waziri wa elimu Profesa George Magoha na katibu katika wizara ya afya Susan Mwachache leo hii wamezuru kaunti ya Kisii kwa uzinduzi wa ujenzi wa madarasa. Matiang'i amewataka wakazi wa Kisii kuzingatia amani tunapoelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Kwa maneno ya usalama, hayo mambo ambayo Mheshimiwa Simba Arati amesema hapa, nimesema mara kwa mara na ninarudia tena leo. Sisi kama viongozi wa usalama katika nchi ya amani wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na hapa Kisii na Nyamira hatujakuwa na shida kubwa. Ile shida kidogo mimi nimeona pande hii ni hiyo kidogo kidogo Mheshimiwa Arati ameongelea hapa. Gwata no malizei kanto kusiga iga obuchoni bone mwaletega eso monto au chori chiti chache bantu bande nocho chakoleta senge michi buruburu.
Kwingineko, naibu wa rais William Samoei Ruto anaendeleza kampeni zake kwenye kaunti ya Taita Taveta. Ruto amepigia debe sera ya kiuchumi ya bottom up huku akisifia rekodi zake alipokuwa serikalini. Ruto anasisitiza kuwa atawekeza shilingi bilioni 50 kuinua biashara ndogo ndogo na kuimarisha maisha ya Wakenya.
Mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Tunasema kazi ni nini? Niliwaambia hata kama biashara yako kidogo ni kidogo, wewe mtu wa undani, hata kama wewe unauza mboga ama wewe ni mtu ya bodaboda ama wewe ni mtu wa biashara aina yote, sisi tunasema kazi ni kazi. Ni jukumu letu kama serikali tuwasaidie kila Mkenya ili aweze kuinua biashara yake, ndio tuweze kuzalisha Kenya yenye iko na usawa.
Na kule kaunti ya Vihiga, gavana Wilbur Ottichilo ameitaka serikali kuu kuruhusu serikali ya kaunti kununua dawa kupitia mashirika mengineyo kando na KEMSA. Ottichilo anasema uamuzi huo wa serikali unalemaza huduma za afya mashinani, kwani baadhi ya dawa na vifaa havipatikani katika shirika hilo. Katibu katika wizara ya afya Susan Mwachache hata hivyo amesema KEMSA imefanyiwa marekebisho na hali itaimarika.
Products that we require in our health facilities have not been supplied, and when we have made order in the KEMSA, they don't have them. So we are left to start looking them elsewhere, but as you know, in other private sector, they want payment upfront. We have been very, very vigilant in ensuring that we do policy and legislation on health matters.
The only sustainable way to make sure that health products are available is get every citizen on a national health insurance fund, make sure that services are reimbursed, and that way the wheels of the health system keep moving. We are going to re-engineer KEMSA. We are repositioning KEMSA to be precisely what it was created to be, delivering medicines in a timely